Watu wengi wamekuwa ni wazembe katika mambo ya khairat. Watu wengi wamekuwa ni wavivu katika mambo yenye manufaa na wao katika akhira yao. Tumekuwa tuna jitihada na mipango kabambe na nguvu isiyokatika bila ya kuchoka katika mambo ya dunia. Mtu anaweza kusafiri kwa mguu kutoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine, masafa marefu kabisa, kwa ajili ya kufuata jambo katika mambo ya dunia. Wewe unakwenda wapi? Anakwenda shamba. Ukijaribu kutembea na yeye kwenda huko shamba anapokwenda ni kilomita nyingi, lakini pengine afuata muogo wake tu akaupalilie, muogo tu akaupalilie, lakini atatembea mwendo wa kilomita nyingi. Pengine akalinde tu kijishamba chake kidogo cha mpunga au mahindi ambayo atakupata pengine baada ya miezi mitatu minne, vijidebe vyake viwili vitatu. Hatusemi kwamba watu wasifanye mambo haya, lakini ukituona katika mambo ya kidunia tunaweza tukarauka asubuhi na tukawa tuko tayari kurudi usiku, tuko tayari kukesha kutoka usiku kucha mpaka alfajiri, tuko tayari sisi kufanya jambo lolote. Watu wakasafiri baharini pamoja na dhoruba kali, watu wakasafiri wakaenda huko baharini, wakaenda wakavua baharini huko, wakapiga mbizi kwenye bahari usiku wa giza kali. Watu wakafanya mughamara wa kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, hajui anakokwenda kuna nani wala kuna nini. Ukimuuliza nini, anakuambia maisha. Yuko tayari kuiangamiza nafsi yake kwa ajili ya kutafuta maisha ya kilimwengu. Dini haijatukataza kuyaelekea mambo haya, lakini iko wapi himma katika kutafuta maisha ya akhira, ad-darul akhira? Mbona hatuonyeshi hata nusu yake? Mbona hatuonyeshi juhudi japokuwa ndogo, mfano wa zile tulizitoa katika mambo ya kilimwengu? Mtu anaweza kukaa katika maskani au akasimama mahali kwa ajili ya jambo fulani masaa akavumilia, lakini asiwezi kukaa nusu saa katika vikao vya ilmu, asiwezi kukaa katika kwa muda mfupi katika vikao vya kheri. Akikaa basi tumeona kwamba tayari kashapatwa na uvivu, amechoka. Yaani nataka kusema kwamba hali zetu sisi katika kuyaelekea mambo ya akhira zimekuwa ni duni sana. Tumeingiwa na uvivu na uzembe ndani yake. Ikishaingia Ramadhani tuonyesha kana kwamba sasa tumeelekea. Ikitoka Ramadhani basi turudi kule tulikokuwa, swala za mchezo, durusi za mchezo, hatuonyeshi ikbali katika khairi na taa, tunarudi nyuma. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatusisitizia kutuambia kuwa na pupa kwa lile ambalo litakunufaisha. Unapokaa wewe katika maskani yako, kwenye majlisi yako, unatakiwa ujitathmini baada ya kuondoka pale. Mfano umekaa saa 1 asubuhi mpaka saa 3, na wakati mwingine au umekaa baada ya asri mpaka imeingia magharibi, unatakiwa ujitathmini, nimevuna vitu vingapi katika mambo ya khairi mimi katika majlisi hii? Khairi ngapi nimezivuna mimi katika majlisi hii? Jambo gani nimelipata katika yale yanayonufaisha katika dini yangu na akhira yangu? Kwa sababu mtu atakiwa uwe na hirsi kwa kile ambacho kitakunufaisha. Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jiz, wala usiwe mzembe. Kwa hiyo maneno haya yanawahusu Waislamu wote na kila aliyekuwa ambaye wasfu wa imani umemwingia yeye